Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Na pia kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa amefika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya yoyote. Inshallah. Usikose kupata dawa zangu, vizimba na kadhalika ambavyo nimeandaa kitaalamu kabisa. Tupime kabla kulinda jambo la aina yoyote. Kwenye elimu ya tiba hii ni ngumu sana. Tuandae dawa, tusinunue dawa za madukani. Inshallah, usife maskini ndugu yangu. Wewe ndio utachagua kufa maskini, ima utoke kwenye hiyo hali ambayo upo nayo sasa. Hii dunia ni ya kwetu, vilivyomo vyote ni vya kwetu, isipokuwa tu wewe unaviendeaje na unavitumiaje. Inshallah, ndugu yangu, viumbe wapo, uchawi upo. Yaani kila unachokijua wewe duniani kipo. Anayekwambia hakuna huyo hajui, na wala hajakutana na wala hana elimu, hana utaalamu na wala hajui chochote. Inshallah. Sasa nakupa kauchawi kidogo tu, yani nakupa kwenye uchawi, nakupa kauchawi kadogo. Afu tumia afu uone. Yani nakupa uchawi huu kidogo tu, tengeneza, alafu nitakavyokuelekeza afu tumia afu uone kama wewe ni mwanaume, kama wewe unaweza kustahimili uchawi. Inshallah. Ili uandae huo uchawi, hakikisha unatafuta nywele za maiti, maiti yoyote tu. Chukua nywele zake unaziunguza kabisa upate unga. Ukikosa nywele, chukua kucha. Kati ya hivi viwili chukua kitu kimoja. Kisha chukua uchafu wa shule yoyote, uchafu unguza vizuri upate unga. Kisha chukua uchafu wa dampo, sehemu ambayo kuna jalala kubwa, chukua uchafu pale kidogo, unguza upate unga. Chukua uchafu wa soko kubwa sana, soko ambalo ni kubwa katika mji wako, unguza upate unga. Kisha chukua uchafu wa njia panda kubwa 7, unguza upate unga. Kisha chukua mafuta ya sea, tafuta mafuta ya sea. Wewe unajifanya wewe unajifanya unataka upewe uchawi sasa. Tafuta mafuta ya sea, hakikisha yawe original, na ukiyapata unitafute na kuelekeze jinsi gani ya kupima kama ni original. Yapo insha Allah, ukiyataka unapewa, lakini tafuta wewe popote ulipo. Ukishapata vitu vyote hivi, utaunguza vyote hivyo, utachukua hiyo dawa yako utadumbukiza kwenye hayo mafuta ya sea. Kisha kaizike makaburini siku 31. Kaizike makaburini siku 31. Siku ya 32 nenda kaitoe. Kaizike njia panda siku 31. Siku ya 32 nenda kaitoe. Ndugu yangu, usijaribu hii, usijaribu, na ukijaribu utaona inshallah. Ukishaitoa dawa yako kule, unataka ufanye chochote sasa. Ikifika usiku, chukua dawa, mafuta kidogo hayo, jipake juu kwenye macho. Wewe unataka kushuhudia ulimwengu jicho la tatu. Unajua tunakupa siri za jicho la tatu, sema tu mmeshazoea vya bure, lakini nakupa siri ya jicho la tatu. Ni hatari sana, na hii ni kidogo tu, ni njia ndogo sana. Kuna njia zipo karibuni njia 19. Hii ni njia moja ndogo kuliko zote. Kisha utapaka kwenye juu ya macho hapa. Tembea au kaa nje, kama we ni mwanaume, utakachokiona usileti, ni siri yako. Hii nimekupa hii, tumia. Haina madhara yoyote, haina shida yoyote, lakini fanya ukiwa na roho ngumu. Fanya chochote na masaa yoyote kwa namna yoyote, ili ushuhudie dunia ipoje, ina rangi ngapi, dunia ina vitu vingapi, dunia inatisha vipi, dunia ina viumbe wangapi, dunia ina mitikisiko mingapi, dunia ina uzito kiasi gani, dunia ina ukubwa kiasi. Wewe unaona macho yako tu hapa ya kawaida, hii dunia ni pana sana, kubwa sana. Ardhini chini kuna viumbe, juu kule, juu ya huko kuna viumbe, kila sehemu kuna viumbe. Sasa macho yako hayo mawili insha Allah, ongeza na hilo jicho la tatu nimekupa dogo la mwisho, ila yapo macho mengi insha Allah nimekupa hilo dogo. Tumia halafu uone. Tafuta hivyo vitu, tumia hivyo, andaa hivyo, insha Allah utaona miujiza mingi sana duniani, na utajua dunia ina maajabu, ina miujiza. Kheri zipo, neema zipo, shari zipo, mazuri yapo. Nimeulizwa na ndugu yangu kafara kwenye kutoa mali. Kuna siku nilisema Zipo njia nyingi za kutafuta mali. Kuna njia za kafara na njia ambazo hazina kafara. Alafu ukisikia kafara sio kwamba unakufa ama unaua wewe, hapana. Watu wengi tu hawajui na kutofautisha. Neno kafara ni kutoa kitu kwa sababu ya kitu, na ukishatoa maana yake kuna kafara ambayo unafunga, basi hautoi tena kafara. Ndio maana ya neno kafara. Ukitaka kafara ya kuendelea, wewe mwenyewe ndio utachagua, nataka kafara ya kuendelea, ima nataka tuishie hapo, kama ni mbuzi, kuku, ng'ombe, sungura, ngamia, chochote ambacho ni kafara ni cha damu. Inshallah ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Na ukitaka dawa hii inshallah na kuandalia na kutumia, unafika unatumia siku hiyo hiyo. Hii ni dawa mjarab sana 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 sana, utaona vitu vingi sana, miujiza mingi sana utaona inshallah. Inaweza kutumika hata kwenye kutibu, kwenye kuponya, ila kuna njia zake unatumia. Hii nimekupa ili wewe ushuhudie dunia ipoje inshallah.